Nikifikiri mauti moyo hunijaa hofu, ufikiapo wakati binadamu kuwa mfu, haraka hupiga goti kumshukuru Raufu, moyo hunijaa hofu nikifikiri mauti, hofu isiyo sauti rohoni hunisanifu, nikilala nikiketi huikumbuka masafu, kama nitavuka geti kwenda njia ilonyofu, ndipo inakuja hofu nikifikiri mauti, nikifikiri mauti. Kama nitapewa kiti mbele ya Mola Latifu, kupata hiyo bahati najiona mpungufu, pande zote kudhibiti hawaingi wachafu, siku zote nina hofu nikifikiri
Hiyo silaha ndo alopigwa nayo ndani ya mtaro akafanya nini? Huyu ndo anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mipangilio ya Mwenyezi Mungu hakuna mwanadamu wa kubadilisha. Wasokuwa Waislamu wana kauli yao, wanasema when God say yes nobody can say no. Mwenyezi Mungu akisema liwe, hakuna atakayesema lisifanye nini. Nataka tuelewe, al-ajal min Allah, ajali ni kitu kimepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali yoyote ajali itafika, kwa hali yoyote ajali itafika, ni kitu kilichopangwa na Allah. Na sisi tutambue kitu kimoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia almayit yuadhabu bima niha ilayhi, maiti huadhibiwa na anachoombolezwa nacho. Nataka tuelewe vizuri. Leo ndugu yetu alipolala pale aweza kupata adhabu kulingana na watu waliomzunguka. Hiyo ni amana ya Allah. Allah katika amana anazitoa, aweza kukupatia mama. Huyo mama akaja akakuzaa wewe akakukuza, Allah akasema nataka amana yangu kwenda nayo. Halaumiwi, amekuwekesha, umepata faida, ukapatikana wewe, sasa anachukua mwenyewe. Ukianza kuomboleza kilichomuua mama kitu fulani, amekufa kitu fulani, unamuadhibisha huyo maiti, manake amekulea wewe au amekuwa na nyinyi kwenye hali isomridhisha Allah. Na ndo Mtume Muhammad akatuambia udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri walioishi nayo maiti zenu. Ikiwa ni mtu alikuwa Muislamu, basi tajeni ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kitu kikubwa zaidi. Msitajeni cha kumridhisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mkiwa mtataja mambo mengine yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu, tambueni kwamba kesho kesho kutwa na wewe utakutana na Allah, atakuuliza kwa kile ulichokuwa unalaumu usokijua. Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, wakati mtoto wake ameghariki, alimwambia Mwenyezi Mungu, umeniahidi kuniokoa mimi na familia yangu, inakuwaje mtoto wangu anazama na bahari? Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amefanya kazi ya dawa miaka 950 kasoro miaka 50 afikishe 1000.
Hiyo ni miaka ya dawa, si umri wake. Akilingania kwa Mungu ni miaka ametumia, wala si umri wake. Lakini anamuuliza Mwenyezi Mungu swali hii. Mwenyezi Mungu alimwambia usijaribu kuzungumza kitu usichokijua. Huyo mtoto aloghariki si katika wanao. Mwenyezi Mungu ana mambo mengi yuko. Si katika wanawe kwa tabia, si katika wanawe ni wazinaa, si katika wanawe kwa hali gani, anajua nani? Ajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo sisi mtu akifa tunaingia kwenye ahwali za kumwadhibisha maiti, tena sana sana kwa kina mama, turekebishe. Tunakuja tunaomboleza, tuanza kulia, umetuachia nani? Kabla yeye hajakuweko ulikuwa na nani wewe? Kabla yeye ulikuwa na nani? Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu anachukua cha kwake? Unamuonesha Mwenyezi Mungu kwamba ulikuwa haufanyi kazi, aliokuwa anafanya ni huyu. Kulia ni sunna, kutoa machozi ni sunna, kwa sababu hata Mtume Muhammad amelia wakati anamzika mtoto wake Ibrahim. Yatakikana turekebishe misiba yetu.
Amelia machozi Mtume na alipoulizwa
Waislamu tunaamini kwamba inatoka kwa Allah kwa mipangilio. Ajali ikifika, namna utakavyokufa, namna utakavyozikwa, utazikwa saa ngapi, sekunde ngapi, utaswaliwa wakati gani, yote ishaandikwa. Kila kitu kiko kwa mpangilio wake. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ndo anajua wakati wake na sekunde zake. Jambo la kuzaliwa, sote twajua miezi 9. Kuna wanaoketi ndani ya matumbo ya mama yao miaka 2 hawajazaliwa. Allah ndo anajua atatoka lini huyu, na kama ni miezi 9 anajua Mwenyezi Mungu ni saa gani atatoka. Daktari anaweza kuambia baada ya dakika 10 ukamaliza dakika 30. Time anaijua nani? Wakati uenda kuoa wewe, ndiyo naoa kesho kutwa, lakini time yako ya nikaa ameipanga Mwenyezi Mungu, si wewe wala si imamu. Nyinyi mtafika, mtavutana, ile wakati unaambiwa umekubali ni ile time Mungu ametaka, si ambayo tumetaka sote. Mwisho wakati wako wa kufa anajua Allah. Allah peke yake ndo anajua wakati huo. Utaondoka vipi, utafika vipi, utavishwa sanda na nani, utaoshwa na nani, labda ni adui wako, lakini siku hiyo ndo mwenye kuvisha sanda. Mungu ashapanga. Sasa wakati mwingine wale waliokuwa wamelala wanapelekwa makaburini, wanatarajia dua kutoka kwetu, sisi tunaomboleza. Lengo la Mtume kuwakataza wanawake kwenda makaburini kuzuru kwa sababu ya kuomboleza. Wakifika wanaanguka kwenye kaburi, umetuacha tunahangaika. Wewe alikwambia unahangaika nani? Utamuona mtu analia anahangaika. Leo Mungu akikupa accountability ya vitu ulivyokula kuanzia umri wako kurudi mpaka udogoni, utajua hujahangaika. Umekula billions of dollar, lakini kwa sababu hujaandika chini ndio naona unahangaika sasa hivi. Yatakikana watu wafikirie, Mwenyezi Mungu akichukua cha kwake, huzuni yetu sisi ni kulia, ndiyo tumempoteza mwenzetu, ameenda kukutana na Mola wake. La pili kumwambia Mwenyezi Mungu amekuja huyu, amefanya aliyoyafanya, kwa kuwa ni mwanadamu kukosea, tabia yetu umetuumba Mwenyezi Mungu, msamehe kwa rehema yako. Ndio kitu anachohitaji yule marehemu. Lakini sisi tukifika matangani twachanganyika, Wenye groups wakapiga stori zao, kila mmoja akafanya jambo lake, wanawake wenye kulia kwa kuomboleza, wenye kushughulika na kadhaa, dua kwa huyu maiti kasahaulika. Na hii ndio kitu ambacho kwamba kimekuja. Kifo siku hizi imekuwa ni kawaida, hata si jambo la kutisha. Latisha ikiwa limeanguka kwako, lakini kwa jirani wala halitishi tena. Likiwa kwa jirani halifanyi nini? Halitishi. Lakini likiwa kwako lafanya nini? Latisha. Ikhwa fil iman, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, mtu akifa tuacheni kulia malio ya kuomboleza. Na watu wetu pia tujaliane, watu wafikiriane, wajaliane. Jameni, tuache kuwa na marafiki wa kutujua wakati wa msiba. Ili pia lazima message hii tupite. Familia tujiunge wakati wa shida na wakati wa msiba. Hizi nyakati zote za tuhitaji.
Tusiwe sababu ya ajali. Ajali ni ya Allah, lakini sababu ziko. Wakati Israeli anapewa jukumu la kututoa roho, alimwambia Mwenyezi Mungu, nitasemwa na waja wako. Allah akamwambia wala hautosemwa.
Wepesi kwa jambo alilolichukua.
Ndio ni wa kwake, amechukua cha kwake, lakini alowanyang'anya wanaumia zaidi.
Nitaweka sababu.
Mwenyezi Mungu awape subra na awalipe kwa subra yenu. Ningeomba, mimi sina protocol, yule atakayekuwa kwanza ni wa kwanza, wa pili ni wa pili, kwa dakika mbili mbili. Imamu amalizie dakika zilizobakia. Nyoyo zetu zahitaji sana cha kutukumbusha akhera.
Asalamu alaykum. Wazee wangu, wamama na mandugu zangu. Mimi naitwa Kevin Otero. Mimi ni kiongozi ambaye katika hii na nimekuja tu kuleta pole zangu. Nimekuja kuleta pole zangu. Mimi Ssentongo nilikuwa namjua katika hii area, nimekuwa alikuwa kijana mdogo. Alikuwa kijana mwenye salamu, hatuwezi pitana bila salamu. Though hatukuwa tunaweza ongea mengi, lakini salamu ilikuwa ya, kwa sababu inatoka kwa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni salama, lazima tusalimiane. Inasikitika sana tukiona tukipoteza kijana. Hiyo ni hali ambayo hatuwezi jua sisi ama hatuwezi judge, ni Mwenyezi Mungu ndiye anapanga na anapangua. So mimi nimeleta tu pole zangu kutoka kwa familia yangu. Sisi ni majirani hapa, tumeishi kwa miaka mingi, nimezaliwa hapa, na nasema tu poleni sana familia. Najua kisiasa tutaongea baadaye, si ndio? Leo ni pole kuweza kusoma na familia, na naomba hii safari, najua si rahisi, ni maombi tu naomba katika wazee wangu na wamama na mandugu zangu, tusome pamoja kwa sababu ni safari ya mabadiliko. Asanteni sana na mbarikiwe wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna lillahi. Mimi nasimama mbele yenu kwanza kuleta risala za rambirambi zangu mimi binafsi. Marehemu mimi namfahamu, tumefanya naye kazi kule Customs, mimi nikiwa kama chairman wake. Kwa hivyo tumwombee Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, amfanye wepesi katika kaburi lake. Na pia mniruhusu kwa heshima pia lete risala za rambirambi ya rafiki yangu Engineer Vincent Sidai ambaye yuko na matamanio ya kuwa gavana wenyu 2027. Kwa hivyo nasema pole sana, na wenye familia Mwenyezi Mungu awape subira.
Kuna mwingine ameachwa nje? Hakuna. Watu huwa wanasiasa huwa hawajawahi kuwa brief, ndo mara ya kwanza nawaona mimi. Watu hawajawahi kuwa brief. Nimestaajabu na ubrifu wao wa leo. Mmoja anasema wanasiasa waongo sana, na uongo hauna shortcut, lazima urefuke kama unavyofaa kupangwa. Lakini hawa naona si waongo, wamekuwa na shortcut katika maneno yao. Ya Imam, mimi nafasi hii si ya kwangu, ni kimbelembele tu kujitanguliza, kuwatuliza umma. Nafasi yako mwenyewe uzungumze na maamuma wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man wala wa ba'd. Kwanza samahani kwa familia kufika kwa kuchelewa. Baada ya kupata habari hii, ilikuwa ni time ya Ijumaa na nimeelekea Busibabu kwa sababu ya kutekeleza swala kule kwa kampuni kuna msikiti, lakini Sheikh Muhammad bado hapa ni kwake. Kwa hivyo yeye ana haki zaidi hata kuliko mimi, kwa sababu sisi sote tunafanya shughuli moja ya dawa. Kwa hivyo akishikilia atakuwa ameshikilia sehemu yake. Alhamdulillah, ndugu zangu, ni mingi ambayo Ustadh Muhammad ameyazungumza, na tusizungumze mengi kwa sababu haya mazingira ambayo tuko peke yake yanatosha kutuwezesha na kutupatia mawaidha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafaa bil mauti waidha, kafaa bil mauti waidha, yatosheleza kifo kwamba ni wadhi wa kutosha wa kumwelekeza binadamu na kumwonya binadamu. Muislamu yule ambaye hawezi kuedheka kwa kifo, basi sijui ataedheka kwa jambo gani lingine. Haya mazingira peke yake tu, vile tulivyokaa vichwa chini, tuna huzuni kwa sababu ya kupoteza ndugu yetu na kijana wetu, yatosheleza kwamba ni mawaidha ya kutosha, ndugu zangu. Na hili ni funzo kwa kila Muislamu ama kwa kila binadamu kwamba tupo katika ulimwengu si kwa sababu ya kuishi milele.
si kwa sababu ya kukaa milele. Tuko hapa, wanasema wazungu, for reason and season. Tuko hapa kwa sababu fulani na kwa muda fulani. Tuko hapa kwa mission fulani ambayo kwamba hiyo mission ikikamilika lazima uondoke. Kwa hivyo lazima ndugu zangu tuwedheke pakubwa. Kila binadamu hapa, tuna Waislamu, kuna wasiokuwa Waislamu. Kifo ni cha kila mtu. Kifo hakichagui mkubwa, hakichagui mdogo, hakichagui mwanasiasa, hakichagui tajiri, hakichagui jinsia, bali kila mtu wakati wake ukifika, ndugu zangu, ataondoka. Tatizo kubwa ni kwamba alivyosema mmoja katika wanavyuoni Ibrahim ibn Adham, katika maswali aliulizwa na watu wa Iraq, mbona tunamwomba Allah sisi kila siku lakini Allah haitikii maombi yetu? Akamwambia, katika matatizo yenu ni kwamba nyinyi kila siku mwasema kifo ni haki, ni wajibu, kwamba kila mmoja atakufa, walam tasta'iddu lah, lakini hamuna maandalizi yoyote. Hivi ndugu zangu, tuseme ukweli tu sahihi, ndugu yetu tutakwenda kumswalia, tutakwenda tutamzika, tutarudi, mtu atahuzunika, lakini huyo huyo alienda kuswali alasiri, magharibi huyo huyo ndo hatoswali, huyo huyo ndo atatoka hapa aende apige starehe zake, aende ajistareheshe, yani ashasahau kwamba kulikuwa na sehemu fulani mimi nimekuwa nikaona kuna mazingira fulani magumu, kifo huyu ndugu yetu nimemzika, sijui mimi ni lini. Dakika hiyo hiyo tushasahau ndugu zangu. Kwa maana nasema kwamba naam, sote tukubali, hata kila mmoja ukamuuliza hapa, wewe unaamini kwamba kuna kifo? Hakuna anayekataa. Hata yule ambaye haamini Mungu, kuna watu wanaitwa atheist ambao hawaamini Mungu, hawana, si Waislamu si Wakristo, wanasema wanaifuata science. Hata wale ukiwauliza watakwambia naam, tunajua kwamba kuna kifo. Lakini la swali muhimu ndugu zangu ni kwamba mimi na wewe tumejiandaa vipi kwa sababu ya kifo hiki? Hali ambayo tunaishi ndugu zangu Waislamu haipendezi. Wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo, tunavyoishi haipendezi ndugu zangu, na ndio ukweli. Tujiulize, ni wangapi katika sisi ambao tunatekeleza ibada kisawasawa, swala kwa mfano, wanaume wanawake, tujiulize tu maswali. Na lao tukiondoka hapa ulimwenguni tunatarajia kukutana na Allah vipi wakati swala yenyewe ni matatizo? Vijana wengi hatuswali ndugu zangu, wengi katika vijana majenzi na mayouth ambao kwamba mnavyojiita, wengi hatutekelezi ibada. Wasichana wengi, kina mama wengi ndani ya majumba, ibada hakuna, swala hakuna. So si tunazika, baada ya kuzika tunasahau, tunasubiri mwingine tunamzika, lakini tunasahau kwamba iko siku moja na sisi tutafanyaje? Tutazikwa ndugu zangu. Kwa hivyo katika maneno yake mwanachuoni anasema, qultum innal mauta haqqun, nyinyi mwasema kwamba kifo ni lazima, ni wajibu. Na naam, kila mmoja atakufa, kila mmoja atakufa. Mtume Muhammad anasema lidu lilmauti wabnu lilkharab, zaeni kwa sababu ya kufa. Aliyezaliwa lazima atakufa. Suluhisho labda kama hutaki kufa usizaliwe, kama hutaki kufa usizaliwe, lakini the moment ushazaliwa, as long ushazaliwa Muislamu utakufa. Hata wewe si Muislamu, binadamu utakufa. Ukikubali kuzaliwa utakufa. Usipozaliwa ni usipoingia katika tumbo la mamako haufi, kwa sababu wewe hata haupatikani, haujulikani. Kila mmoja anajua ndugu zangu kwamba tutakufa. Naam, Mtume Muhammad anasema lizaeni kwa sababu ya kifo, wabnu lilkharab, jengeni majumba mtakavyoyajenga, gombanieni ardhi, jengeni majumba, lakini mjue atakuwa magofu siku moja. Itakuwa tu ni watu wanatembelea tu kama museum. Hapa alikuwa anaishi fulani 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 zamani. Na ndio maana hizi ardhi zote hizi hapa Busia kwa mfano, mitaa yote kuna wenyewe walikuwepo walikuwepo. Kuna nyumba nyingine za watu walituachia, wengine waliuza, wengine tumerithi. Jiulize swali, kwani waliomiliki hizi ardhi wako wapi sasa hivi? Hata si ajabu wengine wamezikwa huku huku, lakini hatuwajui, tumejenga juu juu yao bila kujua. Kwa Kwa ndugu zangu, tuzingatieni mambo kama haya yakitokea. Tusisahau binadamu, sizungumzi na Waislamu peke yake, binadamu kwa jumla. Tusisahau kwamba tukishazika, tukirudi nyumbani tunasahau kila kitu. Ndugu zangu, kadhalika jambo lingine, huyu mwanachuoni anawaambia wale watu wa Iraq kwamba nyinyi mwazika watu kila siku, nyinyi kila siku mwazika wenzenu, wala mtaatabiru bihi, lakini hamna mazingatio yoyote. Mwaenda pale mwachimba makaburi, mwaweka wenzenu, mwafunika, mwatoka pale. Baada ya hapo kila mtu amesahau, hata ule unamsikia sahihi analia kwa huzuni, analia kwa uchungu, amepoteza mtu wake wa karibu. Lakini la muhimu ndugu zangu, kama alivyosema Ustadh Muhammad, si kulia sana, ni kufikiria, je, mimi nitakapokuwa kama huyu mwenzangu nitakuwa wapi? Huyu mwenzangu alhamdulillah amefanya yake, ameishi yake, lile ambalo alikuwa anaahidiwa na Allah ameshalipata. Tutarajia inshallah ndugu yetu na kijana wetu atakuwa katika watu wema, na Allah amsamehe makosa yake, na Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kaburi yake itakuwa katika mabustani. Lakini bado mimi na wewe tupo hai, hatujakutana na mauti. Tunatarajia tutakufa vipi, tutaondoka vipi? Ndugu zangu, kufa lazima. Tunazika wenzetu, lakini je, tunazingatia? Ama ukitoka hapa wewe uenda kupiga pombe lako kama kawaida, ushasahau kwamba ulikuwa na mazishi, uenda ukachapa mogoka wako, ukaenda ukafanya uasharati wako, ukaenda sijui ukapiga bangi zako. Sasa unazingatia nini sasa? Yaani umekuja tu kwa sababu watu wakuone, unahuzunika, lakini je, unazingatia Muislamu? Wallahi hakuna kitu ambacho Allah ametuwekea kizito ambacho Waislamu binadamu anafaa azingatie kama kifo. Yaani wallahi Allah angekuwa hajaweka kifo, binadamu angekuwa hawasikii sana. Lakini unaona mtu anapokwenda mbio, awe rais, awe makamu wa rais, awe mfalme, awe waziri, awe nani, awe atakavyokuwa, lakini kifo kinamnyamazisha, kifo kinamaliza stori zake. Kwa ndugu zangu, tunapoishi katika ulimwengu tuwedheke, ndugu zangu, tuwedheke, tusicheze na haya maisha. Haya maisha ni madogo sana, mafupi sana. Yaani ukikompea ama ukilinganisha maisha ambayo watu wanaishi katika kaburi na maisha haya ulimwenguni ni machache sana. Wewe uliza wale waliokufa miaka 1000 naye aliyopita mpaka leo, nani ambaye atafikisha hiyo miaka hapo? 50, 60, 70, 80. Ukifika 100 umechoka taabani, umekuwa mzee. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kifo hiki kiwe ni mawaidha na mazingatio kwetu. Allah atuongoze sote, aturekebishe sote, atujalie tu ni wenye kuwa katika msimamo wa sawa, wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo. Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna, Allahumma ghassilhu bil ma'i wa thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama yunqqa ath-thawbu al abyad min ad-danas. Allahumma ba'id bainahu wa baina khatayahu kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين والعفو منكم.
إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا، وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا. به بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا، لم أدر يأسي فيه ولا عرفت هدايا، ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا، ولا لغيرك دوايا رب يوم الندايا. يا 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 رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي. إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. إليك أنت صباحي مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا. لم أدر من أين نبع أسقي جنين الركايا، والشط لا ما فيه يطوي اللظى في حشايا. رحماك يا رب إني وزورقي والخطايا، في لجة ليس فيها من الضياء بقايا، جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا.
Ikiwa kuna yoyote mdai, kama tulivyosema nyumbani kwa familia nyumbani kupokea ni deni la marehemu. Yoyote anayemdai marehemu kwa hali yote, Mzee Umar na ndugu zake wako tayari kupokea na kuzungumza na wewe mpaka kukamilisha deni hili, na ikiwa anakudai vile vile tena wewe, wako hao hao niliowataja, ukiwaona kila kitu kitakuwa vizuri.
يا يا رجائي،
Kubwa zaidi ni kijana, lakini kijana ni nusu ya wazima, isipokuwa familia yako imekuudhi, amekukosea kwa njia yoyote, mmezozana, mmepigana, labda mliahidiana hakuna kusameheana mpaka kiama, amekutangulia. Kubwa zaidi ni wewe kusomesha kuswali salatul janaza yenye takbira nne. Takbira ya kwanza ni kusoma suratul Fatiha pamoja na bismillah. Takbira ya pili ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Takbira ya tatu ni kumwombea ndugu yetu, na takbira ya nne ni kujiombea sisi na ummati Muhammad. Sala hii ni tofauti na nyingine, ndugu yetu ndo anodai, na sote ni kutengeza nia zetu.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح،
Allah.
Allahu akbar.
يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Allahu akbar.
فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكثير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح. بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح.
Allahu akbar.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillah. قل الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، قل الله أحد، الله الصمد،
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
قل الله أحد، الله الصمد، الله الذي له الحمد وعلى وعنه وإليه يرجع في الخلاء. اللهم زد بالحسن إحسانه وبالسيئات إذا علي العفو وغفرانه. يا رب بدل سيئاته حسنات، ضاعف حسناته إلى ما لا نهاية. اللهم بكثرة رحمتك لا تعذبه يا أرحم الراحمين. اللهم بكثرة رحمتك لا تعذبه يا أرحم الراحمين. اللهم بكثرة رحمتك لا تعذبه يا أرحم الراحمين.
تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح.
يا من سبقت رحمته غضبه فلا تغضب عليه يا أرحم الراحمين. وثبته بقول ثابت، يثبت الله الذين آمنوا في الحياة الدنيا وفي الآخرة بقول ثابت. اللهم ثبته بقول ثابت يا أرحم الراحمين.
فإني علمت بأنك نجوى.
لين لسانه عند المسألة. صلى الله على سيدنا.